Ya chai ya 100.
He, wewe mtoto uko unakuna kubwa au?
Hakuna kubwa, mwenyewe mtu mzima mpaka hapa.
Wewe usinijibu jeuri, mimi sinaweza nikakuzaa mimi au?
Kwanza mimi mkubwa kama wewe, hebu achana na mimi.
Makubwa.
Vipi mdada?
Poa, mambo.
Poa, huku unatoka wapi?
Natoka sokoni naelekea nyumbani.
Ah, mwenzako basi nishakuelewa.
Kwanza nikuulize, hiyo ndo sauti yako au?
Hii ndo sauti yangu nilozaliwa nayo.
Ah, ni dada Vulio, umenielewa kivipi yani?
Ah, kimapenzi.
Sasa kama sauti yenyewe ndio hii. Ah, mambo mengine hayo unayoyataka hayo ya kimapenzi utayaweza?
Anaweza mwenzako kijitu kizima kitoto.
Mtihani. Wewe si mtoto kabisa, itakiwa uwe shule sasa hivi. Mimi unanielewa?
Walimu wenyewe wamenishindwa.
Mama yako akufunze vizuri. Alafu pia sikuelewa hata umetokea wapi, kwa sababu sijawahi kukuona hapa mtaani kwetu.
Tokea Mbagala Buza Buza kule.
Utajua mwenyewe kaondoka kwa Mpalange Buza, hiyo shauri yako. Kwanza unifai bado mtoto.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Niambie udugu wangu.
Udugu wangu, mguu huu nimekuja kuchukua mzigo wetu ule, nipeleke hela za watu wenyewe wananisubiri.
Shoga yangu, mimi mume kasafiri. Akirudi tu nitawaletea hela yenu.
Lakini si unaelewa leo inabidi hela ifike jamani.
Najua shoga yangu, lakini humu ndani sina hata 100.
Dada, hela za watu. Yaani katika hela dada, mchezo sina. Hela za watu wenyewe wamenikalia vikundi kule wanasubiri hela yao.
Naelewa shoga yangu, yaani mnivumilie, akirudi tu nawaletea hela yenu.
Sawa, nilijia hela lakini nakusisitiza mume akirudi tu hela ya watu.
Yenu hata usiwaze. Naileta hela yenu akirudi tu mume wangu.
Aya, sawa shoga yangu. Sasa kipindi nakuja huko nikuchekesha. Katika pita pita zangu huko vichochoroni nikakutana na dogo fulani. Sijui nikwambie ni mtoto, sijui mtu mzima. Kinaniambia kinanipenda.
Kukupenda kwa kimapenzi au kama dada?
Dada, kimapenzi ananipenda.
We.
Sasa hiyo sauti yake jinsi anavyoongea ndio imenichekesha.
We.
Namuuliza anatokea wapi, anatokea Buza. Dada, nikajua mambo ya kwenye TV, nimejionea live.
Ila watoto sasa hivi walivyochanganyikiwa, inaweza ikawa kweli.
Yaani shogangu ndio hivyo. Nimejikuta nimeshangaa, ila siku tukiwa wote tukikutana na huyo mtu nitakuonyesha.
Ah, shoga yangu ukiniona tu nionyeshe na mimi nimuone kwanza.
Usijali udugu wangu. Tukikutana naye nitakwambia dogo wenyewe ndio yule pale yule. Ila sasa naondoka. Ila hela ya watu dada inatakiwa. Huyo mwanaume akitoka begi akitoa tu, hesabu hela za watu na kuja kuzifata. Usipoleta kile kikundi ulichokiacha kule kitakuja kuchukua hela ya watu.
Yaani kuhusu deni shoga yangu hata usijali. Akirudi shemeji yako nakuletea hela yako.
Ah, shoga yangu nakutegemea.
Haya, karibu.
Ah, kwa hiyo.
Wewe mtoto umetokea wapi?
Nimetoka huko kusojulikana.
Mwaka huu nimeletewa vituko kweli hapa nyumbani kwangu. Haya, wewe kutwa kuzurura. Ukitoka hapa asubuhi unarudi muda unaotaka wewe. Haya, saa hizi vipi?
Nimetoka kama rafiki zangu.
Kwa rafiki zako eh? Yaani mimi ninaongea unanijibu mambo ya kunyakunya hapa eti. Si ndio maana? Haya, wewe mgeni hapa. Au marafiki umewapata lini?
Mwenzako kijitu kizima kitoto.
Wewe mwenzako kijitu kizima kitoto. Haya, hongera kijitu kizima kitoto sasa kwa taarifa yako. Humo ndani tushamaliza chakula. Tuone utaenda kula wapi na ujeuri wako.
Ngoja nikakongue ukoko. Nikikuta.
Nikikuona ndio kwangu wewe mikoko hiyo mikoko utanikoma wewe mtoto wewe.
Utanijua mwaka huu.
Haya. Ama kweli. Hawa watoto humu ndani wananipa shida. Kila siku kunihangaisha. Yaani huyu mume wangu hata sijui kawatolea wapi huko. Bora tu angewachagua kwa wazazi wako. Yaani na wazazi, yaani wameona kama wameshachoka kwa wanakuja kunitupia mizigo mimi. Nimechoka, nimechoka. Na wewe mume wangu akija na kabisa arudisha huko mlipotoka. Nimechoka humo ndani na vituko vyenu nyi watoto. Nitakuja niwawekee sumu nyewe kwenye vyakula.
Mtakufa humu ndani nawaambia. Sasa endeleeni. Mtihani usijui wapi. Hawa watoto sijui wanatokea wapi. Watoto waambiliki wasikii.
Kwa hiyo ugali ndo umemaliza kweli.
Hivi wewe mshenzi nini hiki kiatu chako nitakupiga nacho uende ukame hata hapa toka. Kwa utakuzurura. Mimi ndo nihangaike kusafisha humu ndani kuwapikia kama baba mwenye nyumba. Nyo shenzi nini?
Na bado utasema.
Nimechoka mimi. Naambia hivi sasa humu ndani nyie ndo mtabaki. Baadaye mimi nitaondoka mbaki ndo mama mwenye nyumba humu ndani. Washenzi nyie.
Kumekucha, kumekucha.
Aduh bobo.
Mjukuu wangu nakuomba hapa tuongee, mjukuu wangu. Kuna maneno mamoja hivi mjukuu wangu, nimekupenda sana mjukuu wangu. Yaani kama una maana nili ile achana huyo, mimi na mang'ombe. Mjukuu wangu Kevin huyu tajiri mkubwa.
Sasa babu, haya maneno yote yanatoka hapa kwa tunajua kabisa mimi ni mjukuu wako. Unaanzaje kunipenda? Wewe unajua kama ni mzee?
Ah, mjukuu wangu hapo unanikosea mjukuu wangu. Mimi napenda wewe watoto wadogo kama nyinyi.
Mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza hapo ulipo unanuka kunguni watupu. Hem, kunguta hilo koti lako. Usije likatoka chawa kule
Ah, mjukuu wangu kuna hela humu ngoja. Kuna hela humu mjukuu wangu, manoti hayo nayaona manoti.
Aduh bobo. Wajib pamit.
Kwanza sikuonyesha, ukiingia ndani na kuangushia begi la manoti mengi mjukuu wangu.
Yaani mimi kwanza siwezi kuwa na wewe kwanza. Hapo ulipo mzee na unanuka kunguni, sikuhitaji.
Jamani, mjukuu wangu mimi nakupenda, usiende kokote mjukuu wangu, mjukuu
Go.
Bwana, naomba uachane na mimi.
wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu mimi ninavyokupenda namna hiyo hii.
Achana na mimi.
Jamani, angalia weze la nyuma linavyotikisika ye. Jamani, mjukuu wangu huyu. Sio Kevin nimwambie moya. Moya tena nitakuwa naona wivu. Kevin mjukuu wangu huyu tajiri mkubwa kabisa. Jamani Kevin. Ah, ni mjukuu wangu chui kweli kabisa, mjukuu wangu chui tajiri mkubwa kabisa.
Aduh bobo. Wajib pamit.
Jamani.
Vipi?
Eh? We mtoto, kwani hakuna wakubwa?
Wakubwa wako mimi unasaidia nini?
Kwa hiyo hujafundisha kusalimia wakubwa wewe?
Salamu inakusaidia nini na shikamoo? Umelizika tayari?
Mani. Kwa ndivyo ulivyofunzwa hivyo kwenu.
Masuala ya kufundishana adabu na nusu nini? Wewe sema shida yako uondoke.
Haki ya Mungu kanga kapata hasara. Kama watoto wenu ndo hawa. Hivi unajua mimi ni nani?
Mimi ni uso, wewe sema shida yako uondoke.
Mtoto. Kweli ya makubwa. Usipoona ya Firauni utaona ya Musa. Mtoto mdogo mno unanijibu jeuri kama hivyo. Haya, mjomba wako yupo?
Mjomba hayupo.
Naomba basi maji ya kunywa.
Hapa sio dukani, wewe nenda kanunue huko, hapa tuuzi maji si.
Jamani, watoto 2000 hawa jamani. Mpaka na meza mate mpaka ya uchungu. Kwa ujeuri wa watoto jamani, Mwenyezi Mungu wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Vipi mdada?
Poa.
Unatoka wapi huko?
Makubwa nilipotoka pakuhusu.
Asimu zako hapa mimi zako nishakuelewa.
He.
Aduh, bobo.
Wewe mtoto ndo umenielewa mimi?
Ndio. Kwani hapa mwenzako kimoyo changu kipo juu kinapunga upepo.
Wewe mtoto we. Au ndo mtoto niliambiwa na shoga yangu? Ha?
O shoga yako nani mwenzako nishakuelewa.
Hebu usinitoe kwenye mudi mimi sasa hivi. Umenielewa mtoto? Tena ukome, sawa?
Mezo mtoto mwenzako kijitu kizima kitoto.
Eh eh. Mbona kazi leo nimeiona. Ha! Haya baba, kijitu kizima kitoto na mimi ndo nishakuelewa.
Yaani shoga yangu, nimekuja hapa kwako unipe ushauri, maana nimechoka. Na ndugu pale na watoto pale nyumbani watano, ndugu wa mume wangu. Kwa watoto wananipa shida na majaribu makubwa, ninaongea mpaka ninachoka, ninachanganyikiwa. Kuna mmoja huyo ni kiziwi, hasikii hasikii, yaani ufanye unavyotaka wewe, hasikii. Haya, kuna mwingine mlevi, kingine kinajiita kiutu uzima kitoto.
Ehe, hapo hapo kwenye iko kijitu kizima kitoto. Shoga yangu, si nilikutana naye njiani kilinitongoza. Ha! Kumbe ndo kipo kwako.
Wapo kwangu shoga yangu.
Unajua nilikuwa najiuliza kile kitoto kimetokea wapi?
Haya, mlivyokutana huko na wewe ninavyokujua, mama mwa mdomo. Haya, ikawaje?
Kwa nini nilimwacha? Kama unavyonijua. Mbona una changamoto ndugu wangu? Kazi yenyewe ndo zile.
Shoga yangu mimi hapa hata sielewi. Yaani hadi nachanganyikiwa. Sasa achana na huyo kijitu uzima kitoto. Kuna huyo mwingine sasa. Mwanamke sio mwanamke, mwanaume sio mwanaume.
Hapo kwenye huyo tomboy. Si nilikutana nacho dukani nacho kikanipiga kikumbo. Hawa watoto kama hapo kwako shoga yangu. Kazi unayo.
Yaani shoga yangu hapa unavyoniona. Mimi yani nitakuja nikonde. Kama mnavyonijua, nitakuja nikonde. Maisha hapa nyumbani nimeshachoka. Wale watoto hawasikii. Hawaambiliki. Mimi ndio wakosha vyombo, wakudeki, wakupika chakula. Mume wangu bado akija humo ndani, nimwandalie mahitaji humo ndani. Mimi nimechoka. Hivi kweli watoto wale unavyowaona wewe mitaani wanavyozurura, mimi ndo wakufanya kazi zote?
Hapo shoga yangu inabidi tu uvumilie. Watoto wa ndugu tena lawama.
Mimi nimechoka. Mume wangu akija, nikimweleza anasema watoto wenyewe mbona wapole. Alafu sasa uone cha ajabu. Mjomba wao akija hapo ndani kimya kama maji ya mtungini. Yaani kama ukiwa kwako unaona ndani kwangu picha za ndani. Akitoka hivyo vituko anavyonifanyia, mimi nimechoka. Yaani hapa cha kufanya, mimi nikiona siwezi nitamwambia mume wangu aka mimi nataka nikapumzike kwanza nyumbani. Mimi nimechoka. Kwa hiyo kama shoga yangu mimi hapa, maana wewe ndio shoga yangu hapa.
Karibu ndugu wangu.
Asante shoga yangu, vipi kwema?
Kwema tu shogangu, ule mzigo niliuona. Ila yaani umetuma kamili hata ya kutolea.
Ela sina, maisha yenyewe magumu, ilo ipata ushukuru.
Sawa, sio mbaya.
Kilichoniweka shoga yangu na ubuyu hatari.
Usiniambie.
Si nimekutana na kile kijitu kizima kitoto.
Dada, nilikuambia yamekukuta ehe.
Kikanitongoza eti.
Na wewe
Kwani nikibakisha? Kama unavyonijua shoga yako. Lakini cha kushangaza shoga yangu, yule mtoto anakaa kwa Suzana.
Suzana
Balaa nalo. Na sio huyo tu. Wako hao watano.
Watano.
Kuna kiziwi, kuna mlevi, kuna jeuri, kuna tomboi. Juzi Suzana alikuja shoga yangu analalamika mpaka anatia huruma, watoto wanamchanganya hatari.
Haya, ndugu wangu kamwambia nini sasa?
Nilichomshauri nimemwambia tu avumilie basi.
Na kweli ndugu wa mume ana changamoto unajua eh?
Mimi mwenzangu hata nisingeweza.
Yaani sio wewe. Mimi mchana kweupe na mabegi yangu mgongoni nyumbani kwa mama.
Aya bwana shoga yangu, mimi naondoka. Ndio hicho tu nilichokuja kukwambia.
Haya, karibu ndugu, lakini sasa siku nyingine ukituma utume na ya kutolea.
We nawe.
Unaonaje mazingira? Nimekwambia udeki, mbona hujadeki? Usafishe hapa pote. Nikute pasafi, mbona hujasafisha?
Nikanue mtafuno.
Mazingira haya hapa, angalia hapa pote. Kote hapa. Pachafu. Hata mgeni akija hapa atatuonaje? Nimekwambia usafishe hapa udeki.
Kwanza tukamteka nitandike hapa kote.
Wewe unajifanya kiziwi usikii? Ah, masikio yako yanakusikia. Unaliona hii? Nimekwambiaje? Mimi ninatoka. Ninaenda gengeni huko, nikirudi nikute pasafi, nimekuta ni pachafu. Hata mgeni akija hapa atasema hawa wanaishije hapa? Unaona hii? Unaweka hii. Tambara. Unakamua hivi. Unadeki, unadeki. Nimekwambia udeki, udeki utoe taka hizi. Mbona hujadeki?
Kwa hiyo mimi niondoke nikuachie udeke.
Kwa hiyo unajifanya usikii ninachokiongea eh? Hivi unanichukuliaje?
Mimi sikuelewi.
Nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Hebu shika kitambaa.
Ndo nini?
Ah, kamua.
Nifue.
Kamua ili tambara hivi, kamua hivi, shike ili tambara hivi. Nimekwambiaje? Udeki. Unaona hivi kudeki, kudeki wewe, unadeki wewe. Eh?
Kwa hiyo mimi nichukue nguo nifue alafu nianze kufuta kwenye michanga.
Nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Kwani wewe mtoto wa matatizo gani? Wewe nimekwambia chukua hili tambara. Udeki hivi, udeki, udeki, utoe uchafu hapa. Lakini hujadeki kwa sababu gani? Hivi nyinyi watoto mna matatizo gani? Mbona mnanipa shida huko mlipotoka, mmekuja kunipa shida kwenye nyumba hii?
Meza kusikia, sema tena.
Eh? Chukua hili tambara, unakamua hivi. Unaona?
Aduh, bobo.
Kwani kukamua wewe?
Wajib pa
Unadeki. Hebu deki. Ah, hivi huwezi kudeki. Huwezi kudeki. Ukimaliza unaweka humu kwenye ndoo hii unakamua huwezi. Kwani nyinyi watoto mbona mnanipa shida hivyo? Eh?
Kwa hiyo nichukue nguo nifue, nichekete hapo nisugue chini nianze kugusagusa.
Chakula kikiweka hapa, mnakula tu haraka haraka. Hamjui tu vimetoka wapi, vimetoka wapi. Lakini shida humu ndani mmekuja kunipa shida. Hizo shida tu zifunguliwe muondoke. Mimi nimechoka na vituko. Yaani wewe mshenzi. Wewe, haya, shika hili nguo, ndio peleka ndani kule.
Wajib pa
Nenda.
Kwenda napenda.
Haya.
Itu.
Shoga yangu unamuelewa?
Umuelewe wapi? Kwani unamfahamu?
Hata simjui, sijui katokea wapi.
Asubuhi asubuhi jamani analewa.
Ama kweli kijiji chetu kimeingiliwa. Ondoke tuachane naye.
Oya anko yupo? Anko hayupo katoka.
Anti.
Anti naye katoka sasa hivi nimemzingua hapo eti kaniambia mimi nikadeki ndani. Nikamwambia hawezi kusikia. Akaanza kusema katoka kwa hasira.
Sema nini? Hivyo hivyo tufanyie vituko mpaka akome.
Yaani wewe usiwe na asi. Yaani hapo bado mpaka aseme.
Sema nini? Wakirudi nisiwe nilifanya nimelewa.
Yaani mimi nakushtua kweli.
Baridi.
Wewe. Nimepishana na wewe pale hata dakika moja hazijapita. Nimedondosha 5,000 yangu, naomba hela yangu.
Asemaje?
Nakwambia hivi, nimepita hapa hata dakika moja haijapita na nimepishana na wewe tu, nimedondosha hela yangu, naomba hela yangu.
Nini mimi sikusikia, ongea kwa nguvu.
Niongee kwa nguvu vipi we mtoto? Nimedondosha 5,000 naiomba.
Nini?
Yaani huyu mtoto nahisi ndio niliambiwa na shoga yangu huyu. Usijifanye kiziwi. Naomba 5,000 yangu nikanue dagaa nipike ugali nile.
Kwani ongea mimi hakuna mwingine ongea naye?
Naongea na wewe, nimedondosha 5,000 nataka nikainue dagaa nipike ugali nile. Sijui unanielewa? Usinivuruge, naomba hela yangu.
Mimi sikusikia, ongea kwa nguvu.
We mtoto wewe.
Nini?
Naomba hela yangu.
Ongea kwa nguvu.
Sogea kwanza, geuka.
Aduh, bobo.
Geuka.
Kwani sina
Waje
Una mifuko nini sasa hela yangu hapa dakika mbili tu nimepita.
mifupa ni kuchunguliana. Tutachunguliana bwana.
Na kuchungulia nini? Sikiliza nikuambie mtoto. Nahitaji hela yangu.
Nini, ongea kwa nguvu.
Nimekuambia naomba hela yangu, nimedondosha shilingi 5,000 nikanunue dagaa nipike ugali nile.
Kwa hiyo mimi niko pesa, kuna mtu atakayekusubiri ongee naye. Haya.
Unipishe wewe sikiliza.
Nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless.
Unipishe uende wapi? Sikiliza nikuambie. Wewe si unakaa kwa Suzana? Naomba ukitoka hapo kamfikishie taarifa Suzana. Naitaka 5,000 yangu.
Mimi sikusikia, ongea kwa nguvu.
Naitaka 5,000 yangu, kamwambie Suzana. Hem, toka, toka. Jamani. Au mtoto imekuwa ni kiziwi kweli huyu mtoto au ananiektia? Yaani wallahi mwana noa, mwanaje. Yaani afadhali udugu wangu nimekuona. Nimekutana na mtoto huko sijui kiziwi, sijui anajifanyisha mimi sijui. Na huyo mtoto nimesikia amefikia kwako.
Shoga yangu. Hao watoto hao unaongelea wewe. Sitaki hata kuwasikia hapo unavyoniona. Nimechoka na vituko vyao. Kila siku wananiletea vituko mimi. Yaani nimechoka kabisa. Sielewi hapa nilipo. Haya, huyo kiziko kufanya nini?
Yaani huyo kiziwi huwezi amini, nimekutana naye barabarani. Yaani kitendo cha kupishana naye dakika hiyo, dakika moja, nimedondosha hela yangu shilingi 5,000. Namfuata najaribu kumuulizia umenionea hela yangu, anaanza kuniambia sikusikii. Mimi sikusikii, yaani kile unachomwambia mimi sikusikii, mimi sikusikii. Yaani hapa nilikuwa nataka nije kwako ili unipe 5,000 yangu, maana ningempiga yule mtoto ningeonekana mimi mbaya.
Shoga yangu. Mbona unavyoniona hapa? Kweli wale watoto wanakaa nyumbani kwangu. Ndugu wa mume wangu. Kwa hiyo mimi unavyoniona hapa, sio peke yake tu, wapo hawa watano. Kwa hiyo mimi nimechoka vituko vyao. Vituko wanavyonifanyia. Afadhali yako hata wewe labda mkutane barabarani kwa kujibu short short labda kidogo. Ila mimi unavyoniona hivi, nimechoka. Siongei, sisemi lolote.
Yaani hivyo mimi nimekupa hiyo taarifa. Kakae naye chini, umuulize, uongee naye, siku tukikutana tena nahitaji 5,000 yangu.
Kumekucha, kumekucha.
Hivi nyewe watoto? Niongea nini mpaka mnielewe? Mmeona kunisumbua mimi haitoshi mpaka mnaenda kusumbua dada watu barabarani. Haya, 5,000 watu waliokota barabarani iko wapi?
Asemaje? Ongeza sauti sikusikie.
5,000 ya watu uliokota barabarani iko wapi?
Ah, mimi sikusikia bwana, ongeza sauti.
Kwa hiyo mimi sauti yangu hapa uisikii?
Nini?
Ninakuulizaje 5,000 ya watu iko wapi? Mimi ninakuja kulalamikiwa 5,000 ya watu iko wapi ya dada wa watu uliochukua?
Ah, nishakuelewa. Kumbe uwanjani pa kutambira ngetakiwa nishinda, mimi nimetoa pasi.
Nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless.
Haya, nitashinda siku nyingine. Haya.
Kwa hiyo akili zako unawaza mipira, si ndio manake? Nakuuliza akili zako unawaza mipira?
Ah, kumbe labda hajui kucheza mpira, kwa hiyo nimwambie kocha asimweke uwanjani. Haya bwana.
Sasa nakwambia hivi, hiyo 5,000 watu uliokota huko njiani huko, naomba uilete hapa. Umenisikia?
Ah, nilipompiga chenga nikamtia tobo kosa.
Pumbavu Yaani nyie, hii mikono yangu nimeinua juu.
Kwa hiyo kipa ningetakiwa nikae mimi ni upushe mpira uende juu.
Kamwambia wewe kipa wako huko. Mnacheza naye mpira aje akusaidie kudaka mshenzi wewe. Utakula jeuri yako.
Aduh, bobo. Wajib fa video dah tu.
Wewe kijana.
Aduh, bobo.
Wewe kijana, mbona unapita tu usalimie wakubwa?
Salamu na kusaidia nini?
Yaani salamu ni muhimu mjukuu wangu.
Ah, shikamoo, umelizika.
Kwani mpaka nikulazimishe mjukuu wangu kusalamu?
Aduh, bobo.
Yaani umepita hapa kama unaliona limsukule tu. Yaani yake ya Mungu wewe yani. Wewe nenda. Sisi nimekulazimisha salamu, wewe nenda. Ili jua halizami mjukuu wangu, halizami.
Mzee chula ni mbona bila ujinga.
Chula naishi bwawani wewe. Wewe kijana wewe ulioni jua wewe mjukuu wangu wewe.
Mzee kavu nimepita huko basi.
Yaani kutokusalimia wakubwa wewe. Ah, una noma sana watoto wa sasa. Mlivyo na noma hivi kweli. Kasiji wazazi wenu wanawafunza wanawatunga. Alafu nyinyi watoto wa sasa mmezaliwa mmejambwa. Jamani. Mjukuu wa sasa watu tumechanganyikiwa kweli kweli.
Yaani wifi yangu kama nilivyokuambia wale watoto.
Sasa kweli changamoto. Ujue mwenyewe juzi nilikuja pale nikakutana na Salimu. Hivyo alivyonijibu. Kwa kweli nilisikia vibaya. Kwa sababu mtoto mdogo kama yule hawezi kunijibu maneno kama yale. Nimefika pale vizuri tu, nimepiga hodi, katoka nje yeye. Ananiambia eti vipi? Mimi mtu mzima mno. Ananiambia vipi? Nikamuuliza, na maana wewe kwani hujafunzwa huko kwenu adabu za kuadabisha wakubwa zako? Hivi wewe nikusalimie wewe kama nani? Alivyonijibu shogangu.
Yaani mimi unavyoona hivi. Sisemi. Wale watoto hawasikii wifi yangu. Hivi mimi ninataka nikuulize swali wifi yangu. Laiti ingekuwa ni wewe. Mimi ninaishi na wale watoto wako hao watano. Kudeki ndani nideki mimi. Vyombo nioshe mimi. Kupika nipike mimi. Kazi yao kula. Ukiwaambia fanyeni hivi hawaelewi. Mimi nimechoka. Alafu na isitoshe. Nikimwambia kakako anachonijibu, watoto nyumba na mimi naona sawa watoto. Na uone sasa kakako akitoka. Wakibaka anafanya vitu kwa mimi, wakisikia tu kaka anapiga hodi. Au
Kwa unataka kuniambia mjomba wao akija wanakuwa wako vizuri tu?
Haongei chochote. Wanatulia. Na ndio maana hata nikimwambia mume wangu hanielewi.
Jamani.
Ujaribu kuongea naye, labda kwa sababu yeye dada yake atakuelewa. Ila mimi mambo yakiendelea hivi, wifi yangu, mimi nitaondoka nyumbani, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa.
Hapo cha kushauri wifi yangu, mimi naomba tu uvumilie. Mimi nitakuja kuongea na kakaangu. Sote tunafanyaje wale watoto. Afu isitoshe, usije ukachukua maamuzi magumu ya kufanya lolote labda kuondoka au kufanyaje tu. Mimi hapa nitakachokifanya, tutaongea na kakangu vizuri kwa sababu nyie mmetoka mbali. Tutaongea na kakangu vizuri watoto tutawadabisha. Ila mimi ninachokuomba leo ukirudi nyumbani, naomba mwambie kwamba dadako kule anakuita na muongezi naye.
Sawa, hamna shida, nitamwambia. Unamjua lakini alivyokuambisha. Ila kwa sababu wewe dada yake atakusikiliza.
Hawezi kunikatalia bwana.
Haya, wifi yangu, ngoja mimi niondoke. Nimewaacha ndani, unajua tena vile vituko. Nitakuta nimebimbia kwenye TV huko, ishavunjika chini puka, kaka wako akija nitapigwa mie badala wao.
Ndugu yangu, shemeji yako amekuwa changamoto kubwa sana upande wangu.
Yes. Changamoto gani ndugu yangu?
Hapa tunapoongea hayupo nyumbani, kashafungasha mabegi na kaenda kwao.
Ah, kaondoka?
Kashaondoka ndio.
Pole sana. Nakumbuka mara ya mwisho kukutana naye alinieleza kwamba anataka kuondoka, na sababu ni wale wajomba zako wanamsumbuaga sana.
Ah, wale hawana shida, wale sio tatizo. Yule ana sababu zake tu. Yaani wale watoto mimi nakaa nao vizuri sana, lakini ukiniambia habari za watoto na kama wewe kakwambia hizo habari, hiyo sio kweli, nakataa.
Basi sawa, ila pole sana.
Lete mali mwanangu tu hiyo.
Mwanangu mkwaju huu hapo na kama unavyoona.
Babu kubwa, mtambo bado unalipa. Sema nini?
Yeah.
Mitambo yenyewe siku hizi si unajua hii. Mdudu mmoja tu sasa hapa habari za kutoa loki na nini. Kwanza sio ya mkopo.
Hii mbona huo sio wa mkopo babangu.
Hivyo vitu vyenyewe vya mkopo mzee wangu ukikutana navyo na original vyote inakuwa sawa sawa.
Aduh bobo.
Ngapi inanyongwa hii mali?
Yaani hii mwanangu dukani 500, 400, 300, ila kwa wewe mwanangu hapo wewe nipe 75 tu.
Babu kutoka 300 mpaka 75 so mchongo.
Hamna hiyo wenyewe mwanangu, mimi kwa natumia tumia.
Maokotea juu.
Yaani hapo mambo yote ma YouTube, ma internet, ma nini.
Aduh bobo.
Yaani humo unaweza ukashangaa chakula pia ukaagiza humo humo na ukapata.
Unataka kuniokota sasa. Hapo sasa unanifunga.
Hamna, huo mzigo wenyewe. Ukiomba maji pia unakupa.
Humu humu.
Humo humo tu na Google.
AI hiyo. Sasa sio swala, si wabongo bwana.
Aduh bobo.
Unaweza ukaanzia juu alafu chini ndo kwenye biashara yenyewe. 75 hapo umetaja wewe. Inapoaje hapo?
Kuna kupoza nini mwanangu? 500 mia ngapi kufika kwenye 75 na mwanangu rafiki yangu unaona kama kitu gani?
Ah, sasa 5,000 mwanangu. Yaani yenyewe kwanza inabidi kaflashiwe. Wazee wa kuflash wanakula hela ndogo 10 15. Sasa tena mitano mwanangu.
Mwanangu, hiyo tano mimi nimetoa tu ile kiupendeleo.
Mimi mwenyewe sio Bill Gates kusema labda mihela imelala. Sema mwenyewe nataka nikubless tu mwanangu.
Sema nini mwanangu? Hapa ngoja kwanza, wewe si unaona kitu kinavyopita kile pale? Yale mambo yenyewe yale.
Alafu biashara?
Biashara tukimaliza hapo mbona tutaongea.
Ah, babu. Mbona mengi mzee wangu? Sasa. Bwana.
Mrembo, jamani. Sina kuita dadangu.
Kwani shida nini?
Ah, watu ni watu na watu ndio sisi. Ongea na watu uvae viatu dadangu.
Kwani ulikuwa unasemaje? Maana unanichelewesha hapa, nataka niende nyumbani.
Mimi mpaka nakusimamisha dadangu. Ina maana bado tu hujanielewa. Unaonekana kabisa wewe kuku kwetu ni mgeni. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Chimami.
Oh, Chimami. Ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba unisaidie namba yako ya simu.
Namba ya simu alafu ili iweje?
Sasa tunataka kuzungumza dadangu.
Na ulivyo na hizo rasmi nikupe namba yangu ya simu.
Kwani namba ya simu inahusiana nini na rasta?
Kanywe kwanza, achana na mimi.
Mbona kama hivyo dadangu? Wewe msichana. Bana mwenye miguu miwili.
Niambie shoga yangu.
Jamani.
Za wewe?
Salama.
Siku nyingi sana. Naendeleaje huko?
Hatujambo.
Niambie, nilikuwa nimekumisi wewe.
Ah, bwana rafiki yangu umependeza.
Nipendeza hapo cha unafiki na wewe. Ngoja niende, nitakuja kesho nisongee ugali na wewe kuku.
Haya bwana, karibu.
Mimi najua unajua kupika vizuri, wewe kuku mpike vizuri.
Mimi tena.
Haya poa.
Haya bwana.
Bye. Haya.
Mdogo wangu, mfuatie shemeji yako skuli. Karibu mume wangu.
Asante sana. Umeshindaje?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Sijajua wewe.
Ah, nashukuru Mungu. Ya, nashukuru Mungu. Ila sasa kuna taarifa hapa mke wangu, sawa? Shemeji yako kanipigia simu kwamba kuna ugeni atauleta. Tukaa naye mazingira yake jinsi alivyo kule na mke wake kamtoroka kama hivyo, sawa? Kwa kuna watoto itabidi tuje kuishi nao hapa kwa sababu yeye kule mambo yake ni mengi. Kama unavyojua mhangaikaji kuna huku. Kwa kaona bora anipigie simu awalete huku tuje kuishi nao. Sawa mke wangu?
Sawa.
Kwa tuje kuishi nao kwa upendo, kwa amani.
Ni jambo jema mume wangu. Ni vizuri kuishi na watoto. Kwa hiyo walete tu, hakuna shida yoyote.
Ah, basi sawa. Mimi nipo ndani mama.
Dada, sawa shemeji anasema wageni wanakuja kina nani?
Subiria waje ndio tutawajua zaidi.
Ah, mimi sijapenda.
Sipendi, unajua eh? Hebu nenda zako.
Basi ndo kama hivyo ndugu yangu. Yaani jambo litafika tu, yani kwamba yani ikifika muda na saa basi mapema tu.
Mchongo hawezi kuwa mchongoma kaka. Mambo mazuri utayaona tu. Sasa po ngoja kwanza basi nitakupigia. Dada. Dada. Samahani. Njoo basi tuongee. Mambo. Da, samahani kwa kuharibia safari yako. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nenda dukani.
Ah, dukani jua kali lote hili jamani.
Sasa jua kali linakuhusu nini? Wewe sema shida yako bana.
Ah, basi hayo niache maana mengine hayanihusu. Ila samahani tena, mimi nilikuwa naomba unipe tu namba yako ya simu.
Wewe siku ile ulinifuata nikakataa kukupa namba ya simu. Bado tu unaendelea kunifuatilia, unanifuatilia ili iweje?
Ndio, lakini sio kwa ubaya, kwa uzuri tu.
Sawa, leta nikupe namba ya simu, ili usinifuatilie fuatilie. Hutaki kunisumbua sumbua.
Ah, hilo wala usijali, ila nitakupigia hata kama simu ikizima. Sawa, bye. Safari njema.
Ciana kanitha.
Priya.